Naongea na Maboazi. Sisi huku changamoto tunazozipata tukiugua, pengine madaktari wanakuwa hayupo, tunaenda sehemu nyingine. Sasa mita mirefu sana kufika kule zahanati ya sehemu nyingine. Kwa hiyo yani tunateseka sana, hata ukiwa mjamzito unabebwa tu kwenye vitanda. Yani tunateseka juu ya kuteseka wakina mama.
Sawa sawa.
Kwanza hatuna madaktari wa kutosha, tuna nesi tu peke yake.
Sawa sawa. Mna nesi moja tu hapa.
Ndiyo, kulikuwa hakuna nesi kabisa kuanzia mwezi wa tatu.
Mlikuwa mnapataje huduma?
Tulikuwa tunapata huduma, tulikuwa tukipata mgonjwa anaenda Kinusi au Winza.
Kile pale ndio kijiji cha Kinusi. Wananchi wa Mang'aliza waga wakikosa huduma waga wanashuka hapo Kinusi kwa masaa 4.
Na kuna mawe na njia mbaya, wengine wanajifungulia mlimani kama maporomoko kama haya hapo. Mwisho wake sasa wanapata nini? Usumbufu unakuja, mama anakufa na kifaranga kinakufa.
Unaitwa nani?
Ezina. Si changamoto zetu kama nesi yuko mmoja, waongezeke kama wawili watusaidiage.
Kwa zahanati hii kuna nesi moja. Endapo kama akiondoka, mkija hapa labda mnakuta nesi hayupo, inakuwaje?
Basi tunasubiri mpaka arudi.
Blaza, habari yako?
Salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Benjamin Nathaniel Ngobera. Sana sana zahanati zetu hapa tunakumbana na changamoto ambayo ni kubwa kabisa hapa. Kuna tatizo la wagonjwa. Tunabeba kwa kutumia pikipiki au vitanda. Hatuna gari linaloweza kusaidia wagonjwa wetu wakatufikishia au hapo.
Sawa sawa.
Kwa sababu tunashukuru sana baada kwa tumempata nesi kwa tarehe za sasa hivi, lakini tulikuwa hatuna mhudumu wa aina yoyote. Kutoka mwezi wa tatu aliondoka nesi hapa mpaka tumekuja kumpata mwezi wa sita mwishoni. Na hivi ndo tunaanza kupata huduma, lakini siku zote huduma tulikuwa tunapata kuanzia Kibakwe, Winza au Rudi. Labda kutoka nyumbani mpaka unafika Winza kwa masaa 3 au 4, kwa sababu mtu anapita kwenye kitanda tu.
Masaa 3 anapitia kwenye kitanda. Huyu ni mama mjamzito.
Mama mjamzito ndio. Hata kama kwa homa yoyote zile homa mbalimbali. Shuruba za wananchi kwa kile tunazo tabu ni kubwa sana kwa sababu ya hizo changamoto tunazokumbana nazo katika kijiji chetu.
Sawa sawa.
Au kwenye kata yetu hii ya Mang'aliza.
Sawa sawa. Unaitwa nani na hapa wewe ni nani?
Raymond Beda Mwanyengo.
Raymond Beda Mwanyengo.
Ni mhudumu.
Mhudumu kwenye zahanati ya Mang'aliza.
Ndio. Changamoto za kijiji cha Mang'aliza, kata hii ya Mang'aliza, kuna wagonjwa wengi na wengine wanalazwa, mara wanapewa, kwa mfano wao wajawazito hawa wanapewa nyota ile waende wakazalie Mpwapwa. Sasa kutuma ile ambulance ili ije kumchukua mgonjwa impeleke inakuwa shida, kwa sababu barabara yenyewe ni bovu. Uende kwanza kwenye mtandao ukapigie wale wahusika wa ambulance ili waje, inachukua muda mrefu mpaka kama mjamzito ana kifafa cha mimba mpaka inafikia hatua mpaka yule mjamzito anakufa na kitoto chake kinakufa, kwa sababu kifafa cha mimba ni kinasababisha mambo mengi. Unaweza mama kanusurika au wote wakafa kwa wakati mmoja.
Tuliamua kumtafuta nesi na huyo ndio nesi wa zahanati hii ya Mang'aliza, akiongea mengi changamoto anazokumbana nazo katika kuhudumia wagonjwa.
Huku shida mtandao. Unajua ukiwa na mtandao, hata kama mimi nina mgonjwa hapa kazidiwa hoi kitandani, hapo hapo nanyanyua simu, ninaomba ambulance iwezekanavyo, kuna mgonjwa yuko 1 2 3. Lakini sasa hakuna mtandao, niende kwa afu labda ni usiku, na usiku unavyojua mtu alishalala usingizi mzito, mpaka waamke watafute mafuta, ianze Mpwapwa mpaka gari ikanyage ije ifike hapa, mtu kashakufa. Kama ni mzazi alikuwa mjamzito anataka kujifungua, kuna ile kifafa cha mimba, unakuta ameshakufa. Kwa hiyo atakufa mama na mtoto wake tumboni.
Marian Enas Mwamunyi ni diwani wa kata ya Mang'aliza. Tangu Mang'aliza kuitwa kijiji mpaka imekuwa kata, hili tatizo lipo. Tumepoteza watu wengi sana kwa kukosa huduma. Vifo vingi vya watoto, saa zingine tumewahi kupoteza hata akina mama wajawazito. Kwa hiyo ni shida mpaka wapige simu ambulance itoke Mpwapwa kuja Mang'aliza, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unambeba kwa machela mpaka anafika Kikuyu, labda ndo mtu anapata huduma ya gari. Ukizingatia hali halisi kabisa kwa mama mjamzito, usafiri huo sio rafiki. Kwa hiyo walio wengi, asilimia kubwa wanafika mazingira yale ya huduma akiwa pengine mtoto amefia tumboni, aidha hali ya mama naye basi anakuwa ameshaathirika kwa namna fulani, hawezi kuwa na nguvu sawa na yule ambaye anajifungulia kituoni akiwa salama. Ningeomba tu wale wa chini yake ambao wanaweza wakasimamia kazi za Mheshimiwa Rais, basi wajaribu kuikumbuka Mang'aliza. Wananchi wanapokuwa wanakaa wanaona hakuna mabadiliko makubwa, hakuna mabadiliko kama kata zingine, basi huweza kukaa na kufikiri kama wamesahauliwa. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa mbunge wangu kama ananisikia, kama ujumbe huu utamfikia, ajitahidi sana kusaidiana ili tuweze kuirekebisha vizuri Mang'aliza ikaonekana ina hadhi kama sehemu zingine.
Basi mpenzi mtazamaji wa PTV, nakumbuka tulikuwa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Mpwapwa, na ulipo tupo tunaendelea kufika katika kila kona ya Tanzania. Asante na tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi.